Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Bwana, kama tunavyojua bwana, mtoto wa kiume unapokuwa unafika umri fulani hivi katika maisha inabidi utafute mwenza, unaachana na zile habari za girlfriends, kwa sababu unapokuwa na girlfriends unakuwa na wengi sana, kwa sababu unakuwa hayupo yule mmoja official. Lakini tunajua kwamba mtu unapofika miaka fulani, either uwe Muslim au uwe Christian, namaanisha uwe Muislamu au uwe Mkristo, ni lazima uchukue jiko mtu mzima, sijui unaelewa, ili maisha yako yapate kwenda vizuri, kwa sababu utakuwa na mtu wa kukusaidia nyuma yako. Sasa wanawake huwa, kwa mfano kule kipande cha Zenji kule pale unapoenda kuoa, nakutajia tu, hii ni siri ambayo kwa upande wa Waislamu kidogo, mwanamke labda alikuwa kama kaolewa, ameachika, si unajua kwamba mwanamke wa Kiislamu akiachika anaweza tena kaolewa, kuna amount ambayo inakuwepo ya mahari. Alafu kama mwanamke pia umemkuta amezaa, kuna amount ambayo inakuwepo, na mwanamke pia vile vile ukimkuta bado yuko virgin, namaanisha bikra, kuna amount yake pia inakuwa kubwa zaidi, sijui umeelewa. So kunakuwa kuna tofautiana tofautiana amount, lakini kupitia Bongo bwana, hapa kuna baadhi ya macelebrity ambao bado hawajapata hiyo nafasi, lakini kama tukimwangalia mtu mzima au mdada mzuri kabisa, mtangazaji wa Tanzania kutoka pale Clouds Media Group wa kumuita Diva the Bawse. Kama tunakumbuka kipindi cha nyuma hapo alitrend sana na ile issue yake ya kutaja kiwango cha mahari yake kwamba akitaka kuolewa ni zaidi ya milioni 100 nao. Kwa sijui unaikumbuka hiyo, ilitrend sana na watu kujiuliza kwa nini huyu mdada kaeka dau kubwa sana la kuolewa. So kila mwanamke ikawa kama mchezo, kila mwanamke wa Instagram, I mean celebrity naye anatania, mimi nataka kuolewa kwa shilingi fulani, kwa shilingi fulani. Lakini tukikumbuka kwamba maisha ya Diva the Bawse anaya control as maisha yake mwenyewe, jina lake anavyoitwa kwamba Diva the Bawse. Kwa hiyo mwenyewe maisha yake always, yani siku zote anachukuliaga kila kitu anachokifanya yeye au kila kitu ambacho anakimiliki kinakuwaga so expensive. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram juzi kati hapa akaposti kuendelea na maisha yake ya expensive hivyo hivyo, akatupostia picha moja ambayo ameonekana yupo kama kibarazani fulani hivi, lakini imemuonesha akivaa nguo na amepiga pose tu la kawaida, lakini akatutajia sasa amount ya siku, I mean amount ya baadhi ya yani nguo alikuwa amevaa kwa siku hiyo, inamaanisha kuanzia juu, nywele, mawani, unajua kiatu kinauzwa shilingi ngapi, kucha, unajua ile. Sasa bei ambazo ametupigia naomba nikutajie. Baada ya kuposti hiyo picha akasema real talk, yani kwamba anaongea ukweli, naongea expensive shit, yani kwamba vitu vya gharama. Akasema hair, anamaanisha nywele ni shilingi 300,000, miwani brand 200,000, t-shirt 30,000, Woolworth akasema koti Woolworth 200,000, suruali 30,000, viatu sasa parefu jamani, mmevaa milioni na kitu, yani mi bana najipenda jamani chi. Unajua akamalizia bwana, yani mimi najipenda jamani chi, hizi ni kweli, I mean hizi ni well. Akasema chi, hizi ni well respected brands with high quality purchased from abroad, expensive shit. Embu follow Shopper T Diva and we enjoy my collection. Inamaanisha kama ana duka lake fulani hivi la nguo, lakini sasa kwa siku hiyo akatupa amount ambayo siku hiyo nguo ambazo amevaa kwa muonekano wa siku hiyo umemkosti kama shilingi ngapi? Akasema umemkosti kama milioni 1 hivi na kitu. Sasa dada Diva anazidi kutupa tu maisha ya drama drama, ni kwamba hata ukimsalimia skuta unaweza ukatoa hata 20,000 kumwambia Diva mambo, shika 20,000. I'm kidding by the way. Lakini maisha ndio yanavyozidi kukua, na dada Shamsa kama tunavyokumbuka pale juzi akataja naye dau lake la akitaka mtu kumoa lazima uwe na milioni 20. Sasa naona kitu imekuja kama style sasa, kila mmoja anakuwa anasema dau lake, lakini all in all tuwe serious jamani, au siwe? Haya ni maisha tu ambayo watu wanaishi Instagram na vitu kama hivyo, lakini kama anavyojibrand dada Diva the Bawse. Sasa wewe unahisi ni kweli huu muonekano ambao ameuvaa Diva the Bawse kwamba ni kweli unakosa karibia milioni 1 na Je, wewe hiyo nguo ambayo amevaa unaijua kabisa bei yake ni real shilingi ngapi? Kama ukweli unaujua au kuna kitu chochote ambacho unaona labda kinakuja kichwani mwako baada ya kukupa hii update na muonekano ambao anao Diva na maisha yake ambayo anaishi kama anavyojiita mwenyewe Diva the Bawse, unaweza uka drop your comment chini hapo, na usisahau kwenye description kuna link pale ambayo inaweza kukupeleka kwenda kupakua application ya Kaskazini Mix na kupata I mean kupakua hiyo kwenye simu yako na kupata update na kuwa wa kwanza vile vile kupata update, au sio? Hayo ni maisha ya Diva the Bawse kupitia Instagram yake, anaishi ki expensive zaidi. Mimi naitwa Twitch kutoka Kaskazini Mix. I'm signing out.